Umuongezee mgonjwa matarajio ya kupona. Yaani wewe ukifika pale, hata kama umemkuta hali yake siyo ya hivyo, basi angalau umpe matarajio. Masha Allah, naona uko vizuri bwana, uendelea vizuri, Masha Allah. Maneno namna hii. Yaani wewe watakiwa uzungumze maneno ya kumpa matarajio mgonjwa, si kama wanavyofanya baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu wamtembelea mgonjwa na mtu aumwa kweli, vile akimuona tu basi yeye aanza kutoa machozi. Sasa wewe waanza kulia, mgonjwa anajisikiaje? Kuna baadhi ya watu wako hivi, kaza. Takiwa ukimtembelea mgonjwa unakaza. Sasa ukianza wewe kulia, ina maana mgonjwa unampa sura fulani, picha fulani hivi. Au watu wengine wale ambao tuwasema ni makharati wale, wazungumzaji mno wale, maneno mengi. Anafika kwa mgonjwa, anamuona mgonjwa hali yake alionayo, aanza yeye kuzungumza, hata mama yangu mdogo alikufa na homa hii hii, mama yangu mdogo alikufa na maradhi haya haya. Sasa wewe umefika kwa mgonjwa na mtu anaumwa, wamwambia mama yako mdogo alikufa na maradhi haya, wafikirie wewe mgonjwa unajisikiaje? Kuna baadhi ya watu wako hivyo, maneno mengi. Sasa hizi sio adabu katika kumtembelea mgonjwa.